نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Kwa jina naitwa Farid Abdullah Mbarak Jabir. Mimi hapa niko kwa niaba ya iTravel and Tours Hajj and Umrah, ni administrator wa kampuni hiyo, na kazi yangu kuhakikisha kwamba mahujaji wanapata haji yao kwa inavyotakiwa kama tulivyoahidi, kuanzia safari, kuanzia hapa Dar es Salaam wanapoondoka, wanapofika huko, wanapopokewa, umeona, na baada ya kupokewa kufika kwenye hoteli, baada ya kwenda hoteli kwenda kwenye shughuli zinazotakiwa kufanyika kwenye hija inshallah. Alhamdulillah, safari tumejiandaa vizuri sana, tuko na wenzetu iTravel, tuko na wenzetu Ibn Battuta, tuko takriban alhamdulillah watu kama 100 jumla, na hoteli zetu pia ziko karibu sana na Masjid Haram kote kuwili, Makka na Madina. Na alhamdulillah tumejitayarisha vizuri kwenye masuala ya vigezo na vitu vinavyohitajika kwa ajili ya haji. Kwanza tumetayarisha ziara pia za mahujaji. Pamoja na hapo baada ya ziara tumewatimizia kila kinachohitajika mahujaji. Tunapata mtihani sana kwenye swala la haji kwa sababu kota yetu sisi hapa Tanzania ni watu 25,000 na mpaka sasa hatutimizi hata watu 3,000. Safari alhamdulillah tunafika kwenye around 2,000 na kitu kwenye hiyo kama 3,000. Kusema kweli tuko nyuma sana na tunaitia aibu nchi yetu Tanzania kwa sababu tunapata kota kubwa ya watu 25,000 lakini kutimiza watu 3,000 hatutimizi, ni aibu. Ndio maana tunajaribu kuunganika na taasisi wenzetu, tunakwenda miji tofauti, tunafanya ziara za karibia Tanzania nzima kuwaelimisha watu kuhusu swala la haji. Umeona? Na swala la haji kweli lina changamoto kwa sababu gharama ni kubwa, na gharama ni kubwa kwa sababu ya mipango inavyokwenda. Umeona? Lakini tuko wote tukiwa pamoja na tukawa wote tunashirikiana, hata hizi gharama pia zinaweza zikapungua, ndege zikawa za kwetu wenyewe badala ya kukodisha ndege za watu wengine. Vitu vingine vidogo vidogo kama kushirikiana kwenye vyakula, mahoteli na vitu vingine pia vinawezekana, vote vinapunguza gharama hivi, umeona? So si tunatoa wito sisi hapa kwa Waislamu, naomba swala la hija ni swala la muhimu, ni nguzo ya tano kwa yule mwenye uwezo, lakini wako wengi wenye uwezo na bado hawaendi kwenye swala la hija. So naomba tulisifanyie dharau ili swala ni muhimu sana, umeona, na inatakiwa tulishughulikie, umeona, na mtu ajipange. Na safari inshallah Ibn Battuta pamoja na iTravel, umeona, tutafanya mpango na wa kukusanya kuanzia baada ya hija tu, watu wataanza kujikusanya, umeona, kuweka polepole kuchangia kwa ajili ya hija mwaka ujao au mwaka unaofuata au mwaka unaofuata zaidi. Kwa polepole kutakuwa na mfuko wake, yani mfuko kama wa SACCOS au mfuko kama wa kujiwekea polepole, umeona, ambao utashughulikiwa na mabenki tofauti na benki za Kiislamu kwa mujibu wa njia ya Kiislamu.
Kota ya Tanzania kama tunavyofahamu ni kota kubwa ambayo kimsingi inakadiriwa kuwa mpaka watu 25,000. Yaani hiyo ndio kota ambayo Tanzania huwa inapewa na nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuwapeleka Waislamu 25,000, 25,000. Lakini unajua hamasa ama ile hamu ya ibada, wengi pengine bado wanaona kama si ibada ya msingi kwao, na ndio maana hizi taasisi mbalimbali mnazoziona huwa kila mwaka zinajitahidi kwa namna mbalimbali kuweza kutoa hamasa, kuwaita Waislamu, kutoa darasa Waislamu, kuzunguka katika maeneo mbalimbali ili kuweza kutekeleza ibada hii. Lakini na mwaka huu mpaka sasa bila shaka idadi ni ya 3,500 takriban ndio ambao tunatarajia kusafiri kwenda nchini Saudi Arabia kwa mwaka huu inshallah.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.